Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend leo bwana ni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana yupo Marekani sasa hivi na nadhani atakuwepo huko kwa mwezi mzima kutokana na kwamba yupo huko kwa ajili ya kupromote moja kati ya kampuni ambazo yeye anafanya nazo kazi kama brand ambassador au influencer. Kwa hiyo yupo huko kwa muda kidogo sasa hivi. Sasa kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kimeonekana kumkera Mange Kimambi. Mwijaku yuko Marekani na tunafahamu kwamba pia vile vile Mange anaishi huko Marekani maeneo ya Los Angeles, California, ambapo kwa mujibu wa Mwijaku ameshakutana kule na watu kibao wa kutoka Tanzania, yani Watanzania kadhaa. Tunakumbuka alikutana na Maulid Kitenge kwa sababu by the time ambayo Mwijaku yuko kule Marekani, Maulid naye pia aliingia Marekani mara moja, kwa hiyo walikutana. Then Mwijaku alikutana na Roma, kakutana na Roma almost mara mbili au mara tatu, kwa sababu ukipita katika page ya Mwijaku utakutana na hizi picha ambazo zinamuonyesha akiwa yupo na Roma pamoja na Watanzania wengine wengi sana ambao wanaishi huko. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mwijaku ameliposti kupitia ukurasa wake wa Twitter, alafu akapiga screenshot na kuposti Instagram kuhusiana na kwamba yeye bwana tayari amesha arrange meeting ya kuonana na Mange Kimambi. Kwa mujibu wa Mwijaku bwana, aliposti akaandika kwamba leo nimealikwa na dada yangu Mange Kimambi kwenda kula wali na maharage. Huu ni uzalendo niliokuwa na utaka. Asante dada, see you soon. Aliandika hivyo Mwijaku. Sasa hiki ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana huko Twitter wameenda kucomment kuhusiana na hii issue ambayo Mwijaku ameizungumza kwamba Mange amemwalika nyumbani kwake aende akale wali maharage. Sasa hapa kuna mtu hapa anaitwa Mboni amekuja amecomment ameandika kwamba Mange, jichunge dhidi ya hawa machawa, usipoangalia hawa ndio mtego wa downfall yako. Huyo uliyemwalika kwenda kula wali maharage is one of the Haya bwana, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, umekubaliwa live. Pole sana, punguza uchawa. Roma mwenyewe alikukana, sijui ulitaka utuonyeshe jinsi unavyowafanyia watu uchawa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wapi tena? Kwa mtu kwa kifupi ni kwamba anatangaza okay, haya. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, jitahidi sana unapoona mambo ya nyumbani kwake yabaki huko huko. Kuna watu baada ya Mwijaku kuposti hivyo ni kwamba kuna watu wakawa wanaenda kucomment kwamba mambo ambayo yanaendelea nyumbani kwa Mange kama amekualika uyaache huko huko, usije kwenda kuyatangaza mitandaoni. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanahisi kwamba ni kweli Mange Kimambi amemwalika Mwijaku nyumbani kwake, lakini at the end of the day mambo kidogo yamekuwa tofauti kwa sababu Mwijaku bwana baada ya kuposti kwamba amealikwa na Mange Kimambi, Mange ikabidi aiaddress hiyo situation, yani ilibidi Mange ajibu hilo swala haraka iwezekanavyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi amepiga screenshot hiyo kisha akaiposti kwake kuhusiana na issue ya kwamba yeye amemwalika Mwijaku katika msosi, yani aende akale chakula huko nyumbani kwake. Kwa mujibu wa Mange ameposti hiyo afu akaandika matusi kumtukana Mwijaku. Yani Mange wala hajamkwepesha Mwijaku swala hilo linavyoonekana la kusema, swala lilolisema Mwijaku kwamba Mange amemwalika nyumbani kwake aende akale wali maharage ni kitu ambacho Mange hakufanya. Inaonyesha kwamba Mange hakuwa amemwalika Mwijaku, na kutokana na kwamba Mwijaku amezusha, basi Mange pia ameamua amwashie moto, amedondosha matusi matupu kuhusiana na hiyo posti ambayo Mwijaku alikuwa ameiandika, ambapo hapa Mange akaandika kwamba ulitaka tu ni kuposti, alafu akamtukana K Kibuyu, wewe hivi unaona hivi ushaona kwamba kuna uchafu wowote unaotoka Tanzania kuja Los Angeles na ukapata nafasi ya kuonana na mimi kiurahisi? Never. Hicho ndo kitu ambacho sorry. Hicho ndo kitu ambacho amekiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kwa kifupi hapa amedondosha matusi mengi sana, nashindwa hata kusoma, lakini kwa kifupi ni kwamba Mange amekana situation ambayo Mwijaku au jambo ambalo Mwijaku amelizungumza kudai kwamba amealikwa na Mange nyumbani kwake, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo Mwijaku bwana, hii huenda labda alitunga au alifanya hivi makusudi tu kutengeneza publicity stunt. Unajua bwana, Mwijaku ni mtu wa content. Kwa hiyo huenda amefanya hivi makusudi ili kumchokonoa tu Mange kwa namna moja au nyingine, aone mambo yatakuwaje. Sasa hapa nataka nikusomee comments ambazo zimejitokeza Kwa mfano kuna mtu amesema bwana, hizi ni fedhea tu kijana alikuwa anazitafuta, anaitwa PK Kimodo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mtoto kautaka. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba kumekucha. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment ameandika kwamba huyo ni uchafu asikuzoee. Kwa mtu amesema kwamba dai bwana DC kweli amemkuta mazito. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment akasema kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, uchafu unaotoka Tanzania bwana, hiyo imenichekesha. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba maskini Mwijaku leo amechambwa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba Mange kanyaga kwenye tumbo bado anapumua. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba kwa hiyo Mwijaku ni K au vipi? Taifa linazidi kupoteza nguvu kazi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, huyo Mwijaku na mashavu yake kama mfuko wa machungwa, hebu anyamaze, aache mambo ya kuzusha. Kwa mtu amesema kwamba bwana, anayekataa amesema kwamba ameyakataa mwenyewe. Nilitaka kushangaa imekuwaje umemwakilika huyu jamaa nyumbani kwako. Kwa sababu bwana da, hapo kwenyewe tu huna hadhi ya kuonana na mimi. Du, Mwijaku bwana amedhalilika. Kuna mtu mwingine amekuja amecomment hivyo. Kwa mtu anasema kichwa mviringo bwana anakuaga na kielele sana. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba hata mimi pia vile vile kaniambia hivyo hivyo nimemfukuza. Anatakiwa ajue sisi tunaokaa Marekani hatupendi ujinga. Haya bwana, Mtanzania mwingine huyo anadai naye pia anakaa Marekani, amemtalamisha pia Mwijaku. Kwa mtu amesema dada Mange, hapo shingoni umevaa manati na au ni mishipa imesimama. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana, na una bahati Mwijaku ndio tulimtuma tujue kichumba chako sio ajabu. Wewe ndo mmoja wapo wa wale homeless. Ukiona mtu yupo mjini kitambo na wakija watu wa kwao anawakwepa, ujue kabisa maisha yake ni mabovu, hataki kugundulika. Kuna mtu ameandika hivyo akidai kwamba watu walikuwa wanataka Mwijaku aende nyumbani kwa Mange akapaone kama je ni anaishi sehemu nzuri au ni anaishi sehemu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Lakini ukiachana huyo, kuna mtu mwingine hapa anaitwa June Joshua amesema kwa huyo anaitwa Junes Joshua amesema kwamba bwana, aibu wakati wanatufikiria namna gani tuta okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kila anapogusa Mwijaku kiukweli hapagusiki. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So it is what it is bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umeelewa kwamba post aliyoweka Mwijaku sio ya kweli, kwamba alikuwa amealikwa na Mange Kimambi, maana Mange mwenyewe ameonekana hapa akimtukana Mwijaku kwa kuona kwamba amezungumza jambo la uongo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.